Sifu Yesu Kristu. Ninaitwa Sister Juliet Makonde, msisti mtawa wa shirika la Musafa Maria Morogoro. Leo ninapenda kuwapa ujumbe mzuri, ujumbe wa matumaini, kwa sababu sisi wote binadamu tunapaswa kuwa na matumaini. Matumaini katika yepi? Kwa kuwa tunaye Mungu, tunaye Bwana wetu Yesu Kristo, tunaye Mama Bikira Maria. Kumbe hatupaswi kuwa na hofu, hatupaswi kuogopa, hatupaswi kukata tamaa. Mara nyingi tumependa tuwe tunapata majibu ya haraka tunaposali. Tusimsukume Mungu afanye vile ambavyo sisi tunataka. Tunatakiwa tumwachie mikononi mwake yeye yote yale ambayo yanatusibu. Kuna ambao wenzetu ni wagonjwa, ndugu wanamhudumia kwa muda mrefu, wasikate tamaa. Kuna ambao wanapitia katika mateso mbalimbali ya kiuchumi, ya kiroho, kazini, majumbani, mtaani. Mateso ni kwamba Mungu anataka tumjue, anataka, yani anatushtua kwamba tujue kwa yupo. Na vile vile tusisahau kwamba tunaye Mama Bikira Maria. Kwa nini tusimkumbatie mama, tumlilie yeye ili aweze kutuombea kwa mwanae Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mama wa Mungu, yeye ni mama wa Mwokozi. Kama katika Injili ya Yohani sura ya 2 ule mstari wa kwanza hadi wa 25, wanafunzi walimwendea, na sio tu kwamba kumwendea, ila mama mwenyewe pia ameona kwamba hawana divai. Alichofanya nini? Akamwendea mwanae akamwambia hawana divai. Wote tunajua maneno ya Yesu aliyoyatoa. Mimi nifanye nini mama? Lakini baada ya hapo aliendaje kuwaambia wafuasi? Akawaambia atakalowaambia fanyeni. Kumbe sisi tunapokuwa tunamuomba Mama Bikira Maria tubaki na imani kwamba mama atamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, na lolote ambalo Bwana wetu Yesu Kristo atalisikia kupitia kwa Mama Bikira Maria hataacha kulifanya. Kwamba atalifanya ni lini, hilo si kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kuwa na subira, kuendelea kumwamini, kuendelea kumpenda, tutende matendo mema, tuendelee kuwahudumia wenzetu kwa moyo wa ukarimu, tuishi na wenzetu kwa moyo wa ukarimu, na ndipo tutapata majibu ya yale tunayoyaomba. Na vijana wetu ambao kwa sasa wanaingiwa na wingu kubwa la uvivu wa kumwomba Mungu, uvivu wa kumpenda Mungu, uvivu wa kwenda kusali, niwape tu ujumbe huu kwamba waamke. Wasiposali watakuwa mbali na Mungu, na Mungu anahitaji kuwa karibu naye, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kumbe tunapaswa daima kumtumaini Mungu, kumpenda ili na yeye aweze kutupenda zaidi na zaidi, kwa sababu yeye kama baba ataendelea kutupenda hata kama sisi hatutampenda. Lakini unapompenda unapata mengi zaidi, unapata thawabu, upendo, upendeleo mwingi zaidi. Kumbe niwaombe tu ndugu zangu, tuendelee kuwa wavumilivu. Wale wanaoteseka tutolee mateso yetu kwa ajili kwanza ya wokovu wa roho zetu, pili kwa ajili ya wengine ambao wanahitaji msaada wa sala zetu. Usiache teso lolote lipite bila kulitolea kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.